Karibisha yule ambaye amejiandaa, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuchukua tena nafasi hii kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha afya na raha. Tulisema ya kwamba ili uwe na raha lazima uwe na afya njema. Bila kuwa na afya njema huwezi kuwa na raha. Tukajifunza masomo mengi, lakini pia tukajifunza kinga pamoja na tiba. Yaani mmepata faida kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia. Masomo yalikuwa ni mazuri, kila somo lililofundishwa, kila ugonjwa tuliogusia, tulitoa kinga pamoja na tiba. Utakapozingatia, kama ulikuwa unafuatilia vizuri na unaandika, basi utaweza kuishi kwa furaha. Lakini pia Mungu awe wa kwanza. Alitupatia menyu nzuri, tutakapofuata hiyo menyu basi tutakuwa na afya njema. Badilisha mtazamo wa lifestyle yako ya maisha, kuanzia ulaji, uvaaji, unywaji, yani yote yanakujumlishia wewe afya. Afya ni kila kitu kinachotuzunguka. Usipozingatia ulaji umepoteza afya yako. Usipozingatia unywaji umepoteza afya yako. Lakini pamoja na mavazi pia, utulivu, upendo, uvumilivu, yani vyote vinajenga afya njema. Unaweza ukajiletea maradhi kwa kutokana na chuki, wivu, vyote vinaweza vikakuletea maradhi. Lakini masomo tuliokuwa tunajifunza, tulikuwa tunaelekeza pamoja na tiba kwa kutumia matunda, mboga mboga pamoja na vyakula visivyokobolewa. Tulijifunza somo zuri la msononeko ambao ni msongo wa mawazo, tukakupatia tiba ili uweze kujikinga na tatizo hilo. Kama umelipata, utatumia kile tulichoelekeza. Lakini tatizo hili unaweza tu kulipata we mwenyewe ukawa ni kisababishi. Unatoka huko huna utaratibu wa maisha, hujajipangia mlo mzuri, ukajiletea ugonjwa wa msononeko. Tukajifunza na ugonjwa wa moyo, saratani, vidonda vya tumbo, kisukari, chakula kwa ajili ya maisha yote. Lakini pia tukajifunza chakula bora kwa uzazi ili tupate watoto wazuri ambao watakuwa ni faida kwa Mungu, kwa familia, kwa jamii pamoja na kwa taifa. Lazima tule vizuri, tuwe na mpango mzuri wa kuweza kumtengeneza mtoto huyo. Lakini tukagusia pia ugonjwa wa kitambi. Tukasema kitambi sio kwa mwanaume tu, hata mwanamke anacho kitambi. Tukajifunza uwiano na vipimo vizuri ili uondoe kitambi, uwe safi, uweze kuwa na afya njema, ufurahie maisha ambayo ni zawadi aliyokupatia Mungu. Lakini jana pia tuligusia kidogo tu, tukawa tunamalizia yale madhara ya kitambi, tukaona kwamba tunaweza tukapata ugonjwa wa presha, kisukari, lakini pia tunapoteza umbo letu halisi. Tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Sisi tunajiongeza wenyewe, tunapoteza ule uhalisia wetu wa mwanzo. Maumbo yetu hayako vizuri kwa sababu tunaacha vitambi vinatutawala. Tukasema ondoa hiyo kitu, sio yako, hiyo ni ya huko kwa jirani, sio kwako. Unamsalimia mwenzio alafu unamchokoza kwa kutokana na kitambi. Punguza hiyo kitu kabisa. Tukatoa ule nini ili uweze kupunguza hicho kitu. Ondoa ili uepukane na maradhi. Lakini leo tutajifunza tu kidogo, maana ndio tunaachana hivyo.
Kwa hiyo kaa makini tu upate kitu ambacho kitakusaidia. Unajua hivi vyakula alivyotupatia Mungu vinatuzunguka tu kwenye mazingira yetu, ila hatujajua thamani yake. Lakini Mungu alivyotupatia, alitupatia kwa sababu alituona ya kwamba tuna thamani kubwa, na alituumba kwa thamani, akatupa vitu ambavyo vitatulea na sisi kwa thamani, ila sisi wenyewe hatuvipi thamani kwa sababu ni sayansi na teknolojia ndio inayotusumbua. Kina mama tunaona kuunga sana vyakula ndio ufundi, sio ufundi, tunapoteza afya. Lakini pia hatuvipi thamani, tunavidharau. Tumezungukwa na matunda aina nyingi sana, tumezungukwa na nafaka aina nyingi sana. Nitakushangaa mama na baba uliyejifunza hapa siku 14 ukaenda ukala sembe, au ukaenda ukapika mboga za majani mpaka zikawa marehemu. Acha hicho kitu, pika kistandard ile tuliojifunza ili uweze kuwa na afya njema. Lakini kuna kitu kinaitwa mua. Mua umezunguka sana katika maisha yetu, yaani ni rafiki yetu mua. Upo sana lakini hatujajua thamani yake na tunashindwa kuupa thamani. Alafu hauzwi bei kubwa, unauzwa tu yani rahisi. Unapata mua mkubwa kwa shilingi 500 au 300. Alafu faida yake ni kubwa kuliko maelezo. Yaani kitu ambacho kitakugharimu 300,000, milioni 1, milioni 8, wewe unakipata kwa shilingi 300. Ila tu tunashindwa kutambua ya kwamba uzuri wake na ubora wake ni upi. Mua ni moja kati ya mmea ambao hutoa maji yenye sukari na ipo kila mahali, inatuzunguka kwenye mazingira yetu tunayoishi, ila wengi hatutambui faida ya huo mua. Mtu anakaa mwaka mzima, miaka mitatu, anaiona tu, lakini hajawahi hata kutumia. Ungejua thamani yake, usingeuacha ukikatisha kwenye macho yako. Mua acha tu kutupatia sukari, lakini pia mua unatukinga na magonjwa. Lakini pia unapotumia miwa utaona mtu ana furaha tu, utashangaa mbona huyu ana furaha? Kumbe kitu kinachoitwa mua kinamtengeneza. Fuatilia kwa makini usikie faida za mua. Haupatikani, asema mua haupatikani tu kwenye mazingira, ila pia ni zao linalolimwa kwenye viwanda ili tuweze kutengenezewa sukari. Sasa wewe acha na ile sukari inayotengenezwa viwandani, tumia sukari ya mua. Unataka kuwa mrembo? Sikiliza. Unakuwaje mrembo? Kwa kutumia mua. Maji ya mua hutupatia faida kwenye mwili wetu, hutengeneza vizuri mfumo mzima wa umeng'enyu wa chakula. Lakini pia pale unaposikia kiu, tumia mua, utaona faraja. Ina kiwango kikubwa cha madini ya aluminium, magnesium, madini ya chuma, na madini hayo yote husaidia alkali ambayo husaidia kupunguza uwezekano wa kupata tezi dume kwa wababa. Baba, utakapotumia mua vizuri ukapata calcium, madini ya chuma, lakini pia ukapata na alkali ambayo ipo pale kwenye ule mua, utajikinga na tezi dume. Nimefundisha hapo nyuma, rejea utaona tezi dume inakuwaje, utajitibu vipi. Lakini tumia pia juisi hii ya miwa. Wale wenzetu wa kule mjini wanauza sana, wanatengeneza, wanakuchanganyia na ndimu, wanakuuzia glasi. Sasa wewe ukitengeneza mwenyewe usitie sukari. Unahitaji sukari, tumia sukari ya tende au asali ili ile juisi yako iwe na ladha nzuri. Lakini pia kwa wamama tulifundisha ugonjwa wa saratani, nikazungumzia zaidi saratani ya matiti.
Mua pia utakutibu saratani hiyo ya matiti. Mua una protini ambayo husaidia kuimarisha kazi ya figo mwilini. Figo linahitaji kufanya kazi vizuri, kuchuja taka mwili. Litafanyaje kazi vizuri usipoweza kulilinda? Lazima ulilinde. Tumia zao hili la miwa kuitengeneza figo yako. Kunywa juisi ya miwa vizuri tu. Huu umeuona mua, tafuna wenyewe kama ulivyo, basi unaenda kutengeneza figo yako. Juisi ya miwa iliyochanganywa na maji ya nazi husaidia damu pamoja na kukukinga na magonjwa ya UTI na magonjwa ya ngono. UTI imekuwa ni gonjwa ambalo linatutesa sana. Kumbe tu tunashindwa kujua, tutakapotumia vitu ambavyo vinatuzunguka tunaweza kujikinga na magonjwa hayo. Tumia sana miwa ili ujiepushe na ugonjwa huu wa UTI. Lakini pia unatibu mawe katika figo. Juisi yake inasafisha figo, inaondoa mawe na zile takataka. Figo linabaki salama pamoja na kuwa na afya njema. Ina kiwango kikubwa cha madini ya potassium ambayo husaidia kuimarisha mmeng'enyo wa chakula. Hii nilizungumzia. Ili mmeng'enyo wa chakula ukae vizuri, unahitaji hayo madini ya potassium. Kunywa sana hiyo juisi ya miwa, ina potassium nzuri nyingi na salama itakayoweza kusafisha kabisa mmeng'enyo wako wa chakula ukapata choo kizuri. Zile takataka zote, ile migandiano yote ya kule tumboni, tumia juisi ya miwa, itasafishwa, tumbo litabaki kuwa salama, utumbo nao utafurahia. Tumbo linapokuwa salama, halina taka mwili zilizojaa tumboni, utumbo unafurahi, maana umeuogesha, umeusafisha. Kama wewe unavyohitaji kuoga ili uondoe taka, uzibue vinyeleo, upate hewa safi, ndipo utumbo nao unahitaji kuwa salama kwa kusafishwa na vinywaji. Huzuia maambukizi katika tumbo pamoja na utumbo. Yaani unapotumia juisi hii ya miwa au kuutafuna tu mua kama ulivyo, utakusaidia pia kusafisha tumbo pamoja na utumbo. Lakini pia huzuia meno kuoza na kusaidia meno kung'ara. Meno hayaozi unapotumia juisi hiyo ya mua au kula ule mua kama ulivyo, na meno yako yanabaki kuwa safi na yenye afya nzuri, yanakuwa na mng'ao na mvuto. Hata ukitabasamu hivi, ukimwangalia mtu akiangalia na yale meno anafurahi, maana meno yameng'ara. Sio kama yale wanavuta ugoro, masigara, meno yanaharibika, yanakuwa na njano. Lakini haya ukitumia hiyo juisi ya miwa, meno yako yatakuwa meupe, utafurahi hata kutabasamu. Kuna wengine tunashindwa kutabasamu kwa sababu tunaficha. Usifiche, nenda katumie juisi hiyo ili ung'arishe meno yako, ufurahie uumbaji wa Mungu. Uliumbwa kwa mfano. Tabasamu, unapotabasamu pia unaondoa magonjwa ya msononeko. Huondoa mabakabaka katika ngozi na kung'arisha ngozi. Wale ambao mnapenda urembo, usihangaike. Tumia juisi hiyo, utaondoa mabakabaka mwilini, utabakia kuwa mrembo wa kiasili kabisa. Hata utakapopaka tu yale mafuta ya baby care unapendeza, wanakushangaa kwa nini umependeza, kumbe umetumia kile ambacho Mungu aliagiza. Usipendelee sana kutumia ma energy, vitu vyenye kemiko. Tengeneza mwenyewe mama, jiongeze kwa kuboresha afya ya familia yako na ya baba, ili muweze kufurahia maisha pale ndani. Usitumie pesa nyingi kwa ajili ya kuhudhuria mahospitali, kumbe wewe ndio mchawi wa hapo nyumbani. Utakapowatengenezea watoto milo isiyokuwa mizuri, akili zao hazitakaa. Mtoto kaenda shule karudi amekosa zote, hana hata alilolishika, mwalimu kapiga mpaka kachoka. Tatizo lilianzia huko nyumbani. Kaa vizuri na huyo mtoto Patie vyakula vizuri, lakini pia katika hayo yote mfundishe na Mungu. Mungu pia ili amsaidie huyo mtoto kumtengeneza. Yaani bila Mungu hata hiyo afya njema ukiwa nayo haina faida. Uwe na afya njema alafu ukose ufalme wa mbingu, hiyo kitu ni bure. Hakikisha una afya njema, lakini pia Mungu awe ndio wa kwanza, ili pia akupe hekima ya kuweza kujua ya kwamba hivi nikichukua spinachi niifanye nini? Hivi nikitengeneza ugali nile ugali gani mzuri? Ni hekima pia kutoka kwa Mungu. Iombe sana, usiiache. Basi Bwana awabariki. Tusimame tuweze kuomba.